Atakayekufa Ramadhani alafu akawa na deni. Hapa wako kunakuja na maswali mengi sana. Mtu amefunga Ramadhani 7, 8, 9, 10, alikuwa haumwi wala nini, kafa. Watu wamemuosha, wameenda kumzika. Ndugu wanakuja kuuliza, sasa hii Ramadhani iliyobakia tufanyeje shekhe? Hii haimuhusu. Iliyobakia haimuhusu, kwani imemkuta yuko hai? Anayelazimishwa kufunga ni yule ambaye yuko alizokadiriwa kufunga, hizi alizozifunga Mwenyezi Mungu ndiye alimkadiria uhai. Hizi ambazo yeye kisha kufa hana deni, hazimuhusu. Sisi tunaelewana? Narudia tena, mtu kaingia kwenye somo ya Ramadhani safi kabisa, hana homa hana nini, kafunga Ramadhani yake safi kabisa, 7, 8, 9, 10, kafunga 15, 20, vyovyote vile mpaka 25, kafa. Huyu akazikwe, hana deni. Zile ambazo hazikumkuta yuko hai, yeye hahesabiwi nazo. Si umauti umemchukua yeye, hana mwendelezo wa uhai tena. Sisi tumeelewana? Huyu deni hana. Tunakuja mtu wa pili, huyu ni mgonjwa, kafunga Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya nne, ya tano, kufika ya sita kaanza kuumwa, ya saba kaumwa, ya nane kaumwa, mpaka Ramadhani imekwisha, anaumwa tu yeye. Imetoka Ramadhani, sawa, anaumwa tu, yale maradhi akamchukua akafa. Kafunga siku ngapi? 5 tu, sawa, siku 25 au 24 hajafanya nini? Hajafunga. Ha? Huyu vile vile hana nini? Hana deni. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anasema faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun fi ayamin ukhra, mtu mgonjwa sawa, wakati wake atafunga katika masiku mengine. Huyu ugonjwa umeendelea, hayo masiku mengine ya kufunga, kapata afya afunge, hayakumkuta, kafa. Kapata hayo masiku mengine, hakupata. Huyu vile vile hadaiwi. Mwenyezi Mungu akumpa fursa ya kupata afya kufunga. Kwa nini kaacha Ramadhani? Kwa sababu ni mgonjwa. Ramadhani imeisha, bado anaendelea na nini? Na ugonjwa. Deni hana. Si tumeelewana? Deni hana. Huyu mtu wa pili. Haya, anayemkusudia shekhe sasa hapa, atakayekufa Ramadhani ana deni la saumu, sawa? Ni mtu alikuwa mjanja mjanja, ye kufunga, ana afya, ni Muislamu, sawa, lakini afunge. Unamjua ni mwanao, ni mpwao, sijui ni nani wako, ye kawaida Ramadhani afungi, kafa. Huyu ana deni la nini? Ana deni la saumu, sawa? Huyu ana deni la saumu. Huyu akifa lazima saumu yake ilipwe. Wanaomlipa nani? Akaribuhu, jamaa zake wote wa karibu, Watahusika katika kumlipia deni. Sawa? Haya, mtu wa nne, huyu sio mjanja mjanja kufunga. Huyu huwa anafunga, lakini kafika Ramadhani ima kaumwa au kasafiri kala. Sisi tumeelewana? Imetoka Ramadhani au aliumwa masiku mangapi tu Ramadhani akapata afya akaendelea kufunga siku zingine, lakini labda aliacha siku 3 au 4 au 5. Ramadhani imetoka, si anatakiwa alipe hizi siku? Yeye akawa anasema tu nitalipa, nitalipa, halipi. Au mwanamke ambaye kapata ada yake ndani ya Ramadhani, nitalipa, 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 kulipa halipi, mara mauti yamemkuta, ile Ramadhani hajafanya nini? Hajalipa. Huyu lazima alipe, kwa sababu huyu taimu ya kulipa imemkuta, yuko na afya yake, alafu yeye hakulipa. Sasa huyu lazima afanye nini? Hawa watu wawili lazima afanye nini? Walipe. Sawa? Au ni mtu saumu ya Ramadhani aliacha kutia nia usiku, nia kutia usiku, na saumu ya Ramadhani lazima nia utie usiku. Wewe unakuja kutia nia adhana ya pili alfajiri, hauna saumu. Mchana ule we saumu una na kula uruhusiwi, hii siku unadaiwa, utakuja kulipa Ramadhani ikiisha. Sasa wewe sasa umecheza cheza, nitalipa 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 nitalipa, hukulipa, mauti yamekukuta. Huyu saumu hii lazima ilipwe. Sasa shekhe ndo anasema waman mata wa alaihi siyam, atakayekufa ili hali ana deni la saumu, min Ramadhani, deni la saumu ya Ramadhani, utuima anhu likulli yaumin mud, hilo deni la Ramadhani atatolewa chakula kila siku kibaba. Tunarudi kwenye hukumu ya kutoa kibaba. Hukumu ya kutoa kibaba kwa mtu anayedaiwa deni la Ramadhani aliyekufa. Hii ni kauli ya Imam Shafi al-Jadid, kauli mpya. Naomba tuwe makini hapa. Katika madhehebu ya Imam Shafi, kauli zote mpya ndio zinazofanyiwa kazi, na ndio maana hata shekhe hapa kaileta kauli mpya ya Imam Shafi. Kauli mpya ya Imam Shafi ni wakati wake yuko wapi? Yuko Misri, na kauli ya zamani ni wakati yuko Iraki, Baghdad. Lakini katika madhehebu ya Imam Shafi kwenye hukumu hii hawachukui kauli mpya, wanaifanyia kazi kauli ya zamani. Kauli ya zamani inasemaje? Kauli ya zamani yenyewe inakupa hiari kati ya kumfungia au kumlishia chakula. Kauli jadidi ni kumlishia chakula tu, hakuna kumfungia. Si tumeelewana? Shekhe anasema atakayekufa na deni la saumu atalishiwa kila siku kibaba cha chakula. Hii ndio kauli jadidi ya Imam Shafi. Lakini almu'tamad, linalozingatiwa kwenye madhehebu ya Imam Shafi kwenye hukumu hii ni kauli ya zamani ya Imam Shafi ambayo inakupa khiari kati ya kumfungia na kumlishia nini chakula. Kauli mpya yenyewe haina kumfungia, ni kumlishia chakula tu. Jamani, haya maswali ni mengi, na ndio maana mimi nasimama hapa sana.
Sawa? Kauli ya zamani ya Imam Shafi ni moja ya mambo mawili unaweza ukafanya, ima kumlishia chakula kama ilivyokuwa kauli jadid, au kufunga kama ilivyokuwa kauli alqadim. Sawa? Kwa hiyo almu'tamad ni kuitumia kauli ya zamani ya Imamu Shafi. Unapata khiari sasa ukitumia kauli ya zamani, kufunga au kumlishia chakula. Angalieni jepesi kwenu, angalieni jepesi kwenu. Mkiamua tumfungie kaacha siku 5 na nyie mko watano, mkafunga siku moja, wote watano, siku 5 zinahesabiwa zimeisha. Sio lazima kila mtu afunge siku yake, sio lazima kila mtu afunge siku yake. Aliacha saumu 10 na nyinyi mpo watu 10, mkaamua siku moja tu mfunge watu wote 10, deni limefanya nini? Limekwisha. Mkiamua kumlishia chakula, chakula kina kipimo maalum, kilo 1 kasorobo kila siku, ambayo amehitaja shekhe hapa, likuli yaumi mudu, kila siku mtamtolea kilo 1 kasorobo. Sasa kama ni siku 10, mmewapa maskini 10, kila maskini mmempa kilo 1 kasorobo, kilo 1 kasorobo, kilo 1 kasorobo, kilo 1 kasorobo, siku moja, deni limefanya nini? Limeisha. Tumeelewana?